Yes, kama kawaida yangu leo tumeamua kutoka Zanzibar hadi Dar kwa njia ya barabara. Hatukutaka kutumia boti. Tukasema tunaweza tukapata usafiri Zanzibar to Dar, tukasema tunaweza tukapata. Basi tukaenda sasa kutafuta usafiri wa kutoka Zanzibar hadi Dar kama hivyo unavyotuona hapo. Mdogo mdogo tukaanza kwenda kuulizia wapi tutapata gari au daladala ya kutoka Zanzibar hadi Dar es Salaam. Basi tukawa tunatafuta sasa tunaweza tukapata wapi hiyo daladala au gari au usafiri wowote tunaweza tukaupata wa kutumia barabara, maana nasikia bahari imechafuka. Basi tukaelekezwa, nendeni kule kuna bajaji ambazo zinaenda Dar sasa hivi kutoka Zenji ni bei nafuu kidogo. Basi tukawa tunatembea kama hivyo unavyotuona, mdogo mdogo tukawa tunatafuta wapi zilipo hizo bajaji. Basi tukapita chocho kwa chocho, chocho kwa chocho, aisee, jua kali mwenyewe limenikunguta. Basi kama hivyo tukawa tunatembea nini, tunatembea kama kawaida. Mwisho siku tukazisogelea bajaji, tukauliza hapa Zanzibar hadi kwenda Dar shilingi ngapi? Dereva bajaji akatuambia, kwa nyinyi hapo wawili ni 300,000. 300,000? Tupunguzie basi brother, si hapa tuna 400,000. Ah, basi pandeni. Tukapanda kama kawaida. Kama kawaida safari ikaanza. Tukaanza na safari yetu hiyo hapo. Tumepanda bajaji kutoka Zenji mpaka Dar es Salaam kama kawa. Basi AC yetu kama kawaida, upepo wa kwenye bajaji tunajua unavyopuliza. Basi nikawa namchukua video jirani yangu tuliopanda naye huku pap. Haya. Bila kumsahau sasa mshangazi wangu naye aonekane. Kwa mbali kaonekana naye. Tunajua tena Zanzibar tena kule kujitanda ni kawaida kama hivyo unavyoona. Basi tukawa tunaendelea na safari, tunapiga piga story, nikasema basi fresh tutafika soon tu, kwa sababu bajaji inakimbia sio poa, kwa sababu Zanzibar tu Dar es Salaam sio poa. Yani ilikuwa inakwenda spidi, inakwenda spidi. Basi kama hivyo safari ikawa inaendelea kama kawaida. Nikasema ngoja nichukue view ya mbele, tupo wapi hapa? Basi nikawa na cheki kama hivyo views, muonekano wa barabara kutoka Zanzibar mpaka Dar es Salaam upoje. Basi tukawa tunatembea kama hivyo, tunaangalia, kweli Zanzibar imejengeka jamani. Yaani Zanzibar kwenda Dar kumejengeka sana. Serikali yetu imefanya kazi sana. Angalia kama hivyo watu wanafanya biashara, rami mtindo mmoja. Yani Zanzibar to Dar es Salaam ni rami tupu, hakuna vumbi niliyoliona. Basi tukashuka. Tulivyoshuka kama kawaida tumefika, tukapokelewa kwa kweli, tukafika sehemu husika nyumbani kwetu hapo kama unavyoona ni kuzuri kwa kweli. Basi tulimshtukiza, lakini mwenyeji wetu akastukia tu tumefika. He, mmekuja ghafla? Tumekuja. Kama hivyo basi. Mwenyeji wetu akatoka ndani. Akatoka ndani mwenyeji wetu, mtamuona hapo. Huyu hapo. Mama wa nguvu. Akafurahi, mbona mmenistukiza? Basi mlisema mnakuja wiki ijayo. Basi akatutandikia mkeka. Mnaweza mkakaa chini kwa asi ndo maisha yetu ya kukaa chini. Akacheka. Basi akatutandikia mkeka pale kama kawaida. Tukaenjoy maisha ya Kiislamu Islamu hayo. Lazima utandikiwe mkeka, maisha mengine yaendelee. Basi tumeshukuru tumerudi salama kutoka Zanzibar hadi Dar es Salaam kwa kutumia usafiri wa barabara. Kwa kweli tumetumia usafiri wa bajaji, tumefika vizuri, tumetumia kama masaa 6 hivi barabarani hadi kufika Dar es Salaam kutoka Zanzibar. Mnifollow jamani, mfuatilie story kama hizi.